Naitwa Kipchumba Arap Korir kutoka Eldoret. Sasa leo ni siku yangu ya kwanza kuongea hapa because of only one reason. As a former member of ODM, I remember in 2007, people of Rift Valley, we voted to the man for Raila Amolo Odinga. Na nimesikia kwamba wiki hii ako katika mchakato ya kuuliza wafuasi wake maoni juu ya ile mwelekeo atachukua for 2027. This is my advice to Raila Amolo Odinga. You are a great man. You have fought for this country. You have almost died for the first, second, and third revolution of this country. It is time for you to, for the first time, to remember yourself. Round hii nataka ukumbuke ya kwamba Wakenya wako wapi ama wewe uko wapi. Na the only person who can redeem you and make you the next prime minister of Kenya is William Samoei Arap Ruto. Number two, that is my opinion. Number two, number two, wale watu ambao walikuwa wanataka Raila aanguke AU ndio akuja wa support wakiongozwa na Wamunyoro, wameshangaa ya kwamba wakati Raila amekuja Kenya, Raila ako na akili, amefikiria mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na akaona ya kwamba wale wangwana kama waliniombea niweze kuanguka chini, raundi hii nitaamka tena. Akatoka kutoka Addis akaenda Dubai, akaenda Mombasa State House. Na kwa sasa wacha kuna rafiki yangu amesema ya kwamba hapa Raila Amolo Odinga is not consulting. Hiyo mambo ilimalizwa kitambo sana pale State House Mombasa. Kwa hivyo wale wanangoja Raila consult, pole sana. Raila Amolo Odinga ameshaamua na niko very sure ya kwamba ataendelea kuamua. Ya tatu, kijana yetu William Samoei Arap Ruto, usitikisike, usitishwe, usistuke. Tuko na wewe kutoka ile siku ulianza 1992 mpaka 2032, na wakichoka tutaendelea kukaa na wewe mpaka 2052. Bunge power, bunge power. Na wale watu ambao wale watu wa Wamunyoro wajua kwamba let the majority have their way and minority have their say. Raundi Baba na William will have their way and Wamunyoro and the group will have their say. Thank you very much.
Asante. Bunge power. Bunge power. Number one, good leadership inategemea with a willing heart. Kenya is one of the best countries. Kenya is one of the best countries that has a best constitution. It is only that we don't have good leaders who have a good heart to make sure ya kwamba everything runs according to the constitution of Kenya. When we were growing up, nimeona wengi ambao wako hapa, si hata Gen Z, tulikuwa tunaambiwa ya kwamba vijana ndio watakuwa viongozi wa nini wa kesho. Sasa kuna marafiki zangu wamefika hapa, wako miaka 50, wengine wako miaka 60, wengine wanakaribia miaka 70, bado wanaambiwa uongozi itakuwa ya nini ya kesho. William Ruto ana miaka ngapi? Ako na miaka 55, anaelekea bado hajafika ile. Raila Odinga ako na miaka ngapi? 80. Sasa tunasema namna gani? Tunasema kwamba we as Kenyans, we are always complaining about Baba, we are always complaining about Ruto, but we are not doing what we are supposed to do. Majority of us who are here today, tunapiga nasema tunaunga Baba mkono, tunaunga Ruto mkono, tutaondoa serikali. Lakini ukiuliza ni wangapi waliopiga kura wakati uliopita, ni wachache sana. Wengi wanasema kwamba kura walifanya nini? Kura iliibiwa. Ulikuwa wapi wakati kura ilikuwa inaibiwa? You are supposed to take care to make sure kwamba you are voting in a right place. So usiseme ya kwamba uliibiwa kura. What we are seeing Raila doing right now, me one thing I know, Raila is not supporting Ruto, but Raila is trying to survey to see how people will behave. And it is his constitutional right, ni pia ni constitutional right ya William Ruto kuangalia ya kwamba anaweza kufanya kazi na nani na Raila aangalie nani, na pia Wamunyoro ako na right yake ya kuangalia kama atafanya nini ili aweze kufaulu.
What we are supposed to do as Kenyans, number one, is to make sure kwamba we have the right leaders and we have the right mind ambao they can implement the constitution and they can respect the human integrity so that our country can be able to move forward. If our country is not moving forward, don't blame the leaders we have. Look at the people tumeko nayo kwa bunge. Wengi wao hata hawapresent your views, hata wengine hawajaongea kwa bunge hata siku moja. But hapa kuna brilliant mind. We have many young men here ambao wamesoma, wana degrees, wana PhDs zimewekwa kwa mifuko. You are only coming here to make noise instead of working out, kuangalia hiyo degree ulipata, hiyo masters uko nayo inaweza kusaidia namna gani? Don't you know that you as a person you can make a difference in Kenyan politics if you come out very strongly na useme I am resisting ABCD because we are focusing our eyes kwenda mahali hapa, ili Kenya iweze kubalika na tuwe na viongozi walio bora. Jambo la pili, uongozi inaokuja lazima tujue ya kwamba vijana walioko hapa saa hii mmelalamika muda mrefu, mkasema kwamba IEBC haiko, kuna MCAs, kuna MPs ambao waliaga, viti zikabaki vacant. Why don't you prepare yourself kwa hizo vacant seats and then you contest katika hizo seats na uonekane kama utachaguliwa ama hautachaguliwa. Kwa hivyo tukisimama na tuombee Kenya itaenda mbele, lakini kama hautasimama na ufanye uamuzi na ulio bora, Uhuru Ruto atazidi kuongoza Kenya hii. Hata Uhuru atakuja kuongoza, wewe usijali, wataongoza Kenya hii. Ili wewe usimame na your own vote, simama upige kura na ufanye uamuzi, useme kwamba our country must move forward. Nimesikia watu wakilalamika ya kwamba Ruto anapeleka sadaka zake kwa makanisa. Kupeleka sadaka haina shida. Kama hapeleki kanisani, unataka apeleke wapi? Mwizi yeyote kama ni mwizi anaendaga kanisani, mchawi anaendaga kanisani, kila mtu aina yote anaenda kanisani. Anaenda kanisani asamehewe dhambi. Hata kutoa sadaka ni njia moja ya kuomba msamaha mbele za Mungu, ili kanisa la Mungu lifanye nini? Iendelee. Kwa hivyo don't blame when he is not giving. When he is giving you are complaining. When he is not giving you are complaining. Let him give his offering. Thank you. Haya, order, order. Haya, bunge power.
Mashinani.
Bunge la wananchi.
Nguvu mashinani Ochieng.
Sababu leo kamera ni mingi, I'm told I need to introduce myself. Kama kwa majina, kinyang'anyiro ni kama mpira. Kama wewe ni wa Chelsea ama wa Man U pande hiyo, na sisi watu wa Man City pande hii. Mimi kama mtu wa Kenya Kwanza, Kenya Kwanza Coalition, head coach wetu ni Raila Amolo Odinga, captain ni William Ruto. Hiyo line inaenda hivyo mpaka chini. Sasa hii line ya kina Wamunyoro iwache kulia, iwache kulia. Sasa ile coach wetu anapanga safari ya 2027. Hatukuwa na shida hata wakilete nani wakilete nani, lakini hao wanaimba Raila, wanalilia coach wetu. Hao hawana coach, hawana captain. Hawa ni Raila Ruto, Raila Ruto. Aya. In politics kitu inaitwa publicity is publicity. Wacha niwapatie advice hata kama sitakani kwa advice. Hii watu wakina Wamunyoro, Wamunyoro and his team, mkiimba Raila Raila kila siku kwa nisa kwa choo, hata site ya kila mtu hapa ni Raila tu na Ruto ndio atakuwa. Mtu akienda kwa debe mwenye kuangi kama shosho huko atakosa hata kuona jina ya candidate wengi. Hello, mmesikia hiyo? We are going to this election without knowing who your candidate is, who your team players. Nyinyi mnaimba lineup yetu usiku, hamuna agenda, hamuna plan. Tukitoa pesa kwa harambee ni nduru. Nyinyi si hata nyinyi mtoe hata shilingi 5 kwa harambee. Mimi naomba Mheshimiwa William Ruto, hata hii platform ya Bunge la Wananchi iko na budget ya 15 million. Tuletewe hii 15 million tupange na watu wa Kenya Kwanza. Hii watu wengine waendelee kukaa njaa. Tunataka 15 to 20 million every Thursday, every Thursday mpaka 2027. Hii watu wenye wajui uzuri ya pesa, wao wanasema watakuwa na kula hewa wakikampenia Wamunyoro wakae njaa.
Naongea kama unalia.
Ona basi, ona basi, ona basi. Mtakuja kunielezea hii njani ya Wamunyoro ama ni ya watu wa Kenya Kwanza. Hata shilingi 10,000 ikiletwa hapa, wenye wanang'ang'ania shilingi 10,000 wanajulikana ni kina nani. Sasa William Ruto kwa ukarimu yake ametoa 20 million mahali. Wewe unaleta maswali eleweki. Sisi hapa bunge la wananchi, mimi na speaker na a small committee, Kenya Kwanza friendly committee, tunaandika budget ya 15 million. William Ruto na Oscar Sudi, hii watu wote mnatusi, watupatie tunyoroshe nyayo nyi. Tuone kama mtasema sisi tunajua uzuri ya pesa and we have no apologies kuuliza budget. Kama wana budget, haujui mali wanatoa budget, hiyo ni shida yao. Tukienda mbele, by Saturday safari yetu ya 2027 itakuwa imeshika kabisa. Formal announcement, kama una shida na timu yetu, hii mtengeneze timu yenu. Timu yetu head coach na technical director ni one Raila Amolo Odinga. Na hata mmesikia ofisi yake tunatengeneza hapo Harambee House. Hata mimi nitaenda kuisafisha mimi mwenyewe. Nikimaliza, kama hamuna team, hamuna plan, musililie players wetu tafadhali. William Ruto 10 tena.